Kifo cha Rais mpendwa John Joseph Magufuli nimekipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu alikuwa mtegemeo kwa taifa hili na mambo yote aliyoanzisha mengi bado hayajakamilika, lakini kama binadamu inabidi tulipokee na tuendelee kuwa watulivu, kwa sababu Mungu aliyemchukua ana mpango.
Kwa kweli niliposikia toka jana, nilimsikia makamu wa rais anatangaza usiku, kwanza nilishtuka. Akili unajua wakati mwingine huwa haikubali haraka. Kwa hiyo nilishtuka kidogo. Lakini kadiri alivyokuwa anarudia kutangaza, kwa kweli nilijisikia majonzi sana. Kwanza ni kitu ambacho kilikuwa kama cha kushtusha sana, kitu kama cha ghafla. Kwa sababu mtu usiposikia anaumwa au amezidiwa au sijui yuko wapi, alafu ghafla unaambiwa amekufa, alafu ni rais wa nchi. Yaani ni kama vile baba kuacha familia ghafla. Kwa hiyo kwangu mimi Magufuli, yaani naona kama ameacha watoto wake kwa ghafla.
Swala la msiba wa Magufuli nimepata jana saa 5:35. Nilishtuka sana kwa sababu huyu bwana ni mwamba wa watu wanyonge. Kwa hiyo wanyonge walikuwa wanamtegemea sana. Sasa wataishia wapi? Hilo ndio jambo kubwa tulio nalo. La pili, alianzisha ile Nyerere Dam, sijui litaishia wapi. Alianzisha barabara ya daraja la Msisi lenye urefu wa kilomita 3.7 nalo halijafika popote. Sasa vitakwenda wapi hivi? Atakayechukua, je, ataweza hayo? Ilikuwa inahitaji mtu mwenye moyo kama Magufuli wa kujitoa, mwenye kujitoa nafsi na nguvu. Kinyume cha hapo ni taabu sana kweli. Hii inatusikitisha sana. Sasa tutafanyaje basi?
Kiubinadamu tu huwezi ukapata taarifa ya kifo ya mtu yoyote na ukafurahiwa nayo kama wewe kweli ni binadamu na kama wewe kweli una utu. Lakini kwa kifo chake yeye kwa kweli kimetugusa kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa hiyo ukiachana tu na ule ubinadamu, lakini kwa namna ambavyo aliweza kuishi na Watanzania wote, watoto, wanawake, wazee, wake kwa waume, kwa namna ambavyo aliweza kuwaongoza watu wenye background za aina tofauti, za kiuchumi, za kihisia, za kimakabila, mpaka na kwenye lugha, kwa namna ambavyo aliweza kufanya, kwa kweli limenigusa sana. Mimi bado na matumaini na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu sisi kama Watanzania tumejengwa kwenye our political culture iko kwenye namna ya kuvumiliana. Yaani sio tu kwa sababu kwenye sheria imesema kwamba kunatakiwa kuvumiliana, lakini sisi culture yetu ya kisiasa tuko kwenye kuvumiliana na kuchukuliana na kuamini kwamba misingi ambayo imetengenezwa kwenye sheria ni misingi ambayo iko sahihi. Kwa hiyo naamini yote yale ambayo alikuwa ameyaanzisha, kwa sababu alikuwa anayaanzisha ndani ya misingi ya sheria, ndani ya matakwa ya sheria, basi naamini ambaye atakuja pia na yeye ataweza kupita kwenye mienendo ile ile kwa sababu ya culture yetu ambayo tumekuwa nayo. Specifically Mama Samia Suluhu, mimi na imani naye ameweza kuwa na Magufuli kwa muda huu wote, ameweza kufanya naye kazi katika nafasi ya karibu kwa kiasi hicho, sio mgeni kwenye siasa, sio mgeni kwenye kuiongoza nchi. Kwa hiyo mimi na matumaini, wanasema sio rahisi kuzibika kwa pengo, kwa hiyo hatutaweza kuliziba pengo lake, lakini nina matumaini makubwa sana na Mama Samia Suluhu.
Imekuwa kitu kibaya sana kwangu, kwa maana ya kwamba imeniumiza. Imeniumiza kwanza kwa kuwa ni binadamu, lakini zaidi ya hayo ni kiongozi.
Sio tu kiongozi, jemedali, mtu mwenye msimamo ambaye alikuwa anajua anataka kulifikisha wapi taifa lake. Na nimeumia zaidi kwa sababu huyu ni mwalimu aliyokuwa akifundisha kwa vitendo na ametuelekeza kwa vitendo kwamba inawezekana kuwa na mtazamo ama mkawa na mawazo kwenye makaratasi ambayo yanaweza yakafanyiwa utekelezaji kwa vitendo. Na unaona ile kwa kupitia mambo mengi. Ningependa hata kuyataja, lakini kila Mtanzania mwenye macho ameyaona. So kwangu mimi nimesikitika, ninamwombea kwa Mungu aweze kukaribisha, lakini zaidi ya hayo hatuimarishe sisi tunaobakia.
Cha kwanza, kifo hakijawahi kuzoeleka, iko ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, unajua ni kiongozi wa kitaifa na sio kitu chepesi. Alikuwa na vitu vizuri vingi sana vikubwa, tulitamani tuona anavifikisha mpaka mwisho wake, na tulikuwa tunaamini mpaka 2025 atakuwa ametufikisha mbali sana. Lakini sasa ni ghafla, kifo hakizoeleki. Hata kama angejua kamwandaa nani, ni ngumu kusema, kwa sababu saizi tuko na uchungu. Kwa hiyo ambacho tunasema tunamwomba tu Mungu atusaidie tujue tunavukaje katika kipindi hiki, kwa sababu tumebaki kama yatima.
Kwa kweli kifo cha Rais Magufuli kimepokea kwa mshtuko sana na kwa maumivu makali sana. Ni mtu ambaye amepambanua kwamba kwa kweli anapigania nchi yake, ni mzalendo. Sasa kuondoka kwake ghafla kwa kweli kumenistua sana, na cha kusema kwa kweli sina zaidi ya masikitiko makubwa sana. Tunamwombea kwa Mungu amrehemu, na nadhani tunamwomba Mungu zaidi atupe mtu ambaye anaweza kuendeleza gurudumu ambalo kimsingi alilianzisha. Tunaamini Mungu ni mwema, kwa sababu hatuwezi kulaumu kwamba kwa nini Mungu amemchukua. Sisi hatuna maswali kwa Mungu, lakini kwa kweli tunasikitika sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mwanahabari, hilo ni pigo kubwa kwa nchi yetu, lakini maadamu kumeshatokea, inabidi tulipokee kwa shukrani, kwa sababu Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo.
Ukizingatia mchango wake mkubwa ambao alikuwa ameutoa kwenye tasnia ya elimu, kwenye kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka vyuo vikuu, watu wengi wamefaidika. Na pili, ukiangalia kwenye miundombinu, afya, kwa hiyo limekuwa ni pigo kubwa kwa kweli. Ningependa pia nitoe salamu zangu za pole kwa familia ya Mheshimiwa Rais na mawaziri wake wote na wasaidizi wake wote pamoja na Watanzania wote kwa ujumla.